Tutaongeza namba 125. 125 ni tabibu wa karibu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ni tabibu.
Ambayo umetupa, tunamshangilia na kumtukuza yeye peke yake. Amina. Kila mmoja anazo sababu za kusema namshukuru Mungu asubuhi ya leo. Vile ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kwa wiki nzima, amekutunza, ameitunza na familia yako, ametunza kazi yako, ametunza biashara zako. Amina. Basi tunakuja mbele za Mungu kwa shangwe na shukrani zilizo nyingi mno. Basi wakati huu tunaenda kumtolea Mungu wetu matoleo. Tunaomba wenye mafungu yao ya 10, naomba mpite mbele, na wewe jiandae kwa ajili ya sadaka iliyo nzuri kwa ajili ya kumtolea Mungu wako. Amina. Karibu baba.
Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako, mbona wewe uitiki? Au haleluya imekupita kushoto, hujui maana yake? Nini maana ya haleluya? Msifuni Bwana. Kwa hiyo nikisema msifuni Bwana, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kurudishia vile vile, msifuni Bwana, msifuni Bwana. Niwasalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu, ametupa siku nyingine nzuri. Amina. Tuwepo nyumbani mwake, tumwadhimishe, tumtukuze, tumuinue. Haleluya. Maisha yetu watakatifu, niwaambie, ni kama kivuli. Kuwepo duniani hapa ni kama kivuli. Wangapi wamesikia hadithi ya binti ambaye amefanya send off, amemaliza anaenda kufunga harusi? Walikuwa wanaelekea huko Arusha au Moshi, kitu kama hicho. Wamefika njiani, Bwana akasema send off yako sasa ilikuwa ya kukusindikiza kwenda mbinguni. Sasa sijajua kama alimaanisha kwa mwanamume wa wanaume, maana wengi kwa Mungu wanashika mguu mmoja, mkono mmoja. Kwa hiyo sisi kwetu kuwepo hapa ni kivuli. Niitikie amina. Kivuli baada ya muda tu kinatoweka. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba waliookoka vivuli vyao havipotei. Vikiondoka hapa vinaenda kukaa mahali fulani milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame sasa tupate kumshukuru Mungu pamoja. Haleluya. Baba mbinguni, katika jina la Yesu, wewe umetukuka milele. Wewe ndiwe Mungu peke yako unayetutunza, unayetulinda, unayetuwezesha, unayetupitisha, unayetuinua, unayetuganga mioyo, unayetutia nguvu katika safari hii ya wokovu. Maana dunia hii kwa neno lako unasema ina wayawaya kama mlevi, alafu na mzigo wa dhambi umeielemea. Nani ataiponya dunia? Ni wewe Yesu, pale ambapo tutasimama sisi kuifanya kazi hii, na sisi tuko tayari kuifanya kazi hii. Na ndio maana pamoja na kukuabudu kwa mioyo yetu, kwa mioyo ya kupenda Baba wa neema, lakini ndani yetu tunajua kwamba upo wajibu. Wajibu huu Mungu wa mbinguni unakamilishwa wakati mwingine na matoleo yetu.
Basi wakati huu tunaenda tena kutoa sadaka nyingine, sadaka ya umisheni. Naomba nikaribishe kwaya kwa ajili ya sadaka ya umisheni.
Mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo nategemea nione sura zenye tabasamu na furaha iliyo kuu mno. Amina. Walio wengi tunajua kwamba leo kuna kitu gani? Eti eh? Basi nataka kuona tabasamu yako na furaha yako ya kweli ionekane.
Bwana. Amen. Shangilie Mungu kwa nguvu